Jumla ya koo 52 kutoka kabila la Wachaga wa Machame wilayani Hai mkoani Kilimanjaro wamempokea kiongozi wao mpya Mangi Gilbert Gilead Shangali aliyesimikwa rasmi kuongoza kabila hilo. Undani wa taarifa hii tunaungana naye Davis Justin.
Kazi kubwa ya kiongozi huyo ni pamoja na kusaidia kuweka mkazo katika kudumisha amani, kusimamia maadili na kuzuia migogoro ndani ya jamii. Akizungumza mara baada ya kusimikwa na Mangi Mariale, Mangi huyo wa Machame amesema kuwa katika utawala wake atashirikiana na serikali ili kusimamia haki zote na kupinga vitendo vya ukatili ili kuchochea maendeleo.
Na kwa kuwa kiungo muhimu katika kushughulika na mambo yote yanayohusu majukumu ya Mangi, yakiwemo mazingira, mila nzuri na desturi, malezi na makuzi ya watoto na jamii yetu. Nitashirikiana na serikali ngazi zote katika kushughulikia mambo yote yanayohusu ukatili wa wazee, watoto na wakina mama ili tuwe na jamii yenye upendo, umoja na mshikamano. Vile vile nitashirikiana na serikali ngazi zote katika mambo yanayohusu utamaduni wote mzuri, mfano ngoma za asili, matumizi bora ya chakula cha asili na mengine mengine mengi. 4. Nitashirikiana na serikali ngazi zote kwa kukemea ulevi, matumizi mabaya ya matumizi madawa ya kulevya, uvivu na ulawiti. Lengo letu liwe ni kuwa na kizazi endelevu chenye amani na cha wachapakazi halali kwa maslahi mapana ya familia zao na taifa letu kwa ujumla. Nitashirikiana na serikali ngazi zote katika kuhamasisha elimu na matumizi bora ya teknolojia kwa jamii yetu ili tuweze kupata rasilimali bora ya watu. Kumradhi, nitashirikiana na serikali ngazi zote katika kuhamasisha elimu na matumizi mazuri ya teknolojia kwa jamii yetu yote ili tupate rasilimali watu bora zitakazokuwa na uwezo wa ushindani katika soko la ajira, uzalishaji, uongozi na ubunifu katika jamii zetu na taifa letu kwa ujumla. Ili kuweza kufanya haya yote, ninawaomba viongozi wa serikali, viongozi wa koo zote 52 za Machame na wote mliofika hapa kuniunga mkono, kunipa ushirikiano ili tuunganishe nguvu pamoja na tufanye jambo bora kwa maslahi mapana ya taifa letu. Kwa unyenyekevu mkubwa na mbele ya umati huu leo tarehe 14 mwezi wa 12 2024, ninapokea wajibu huu mkubwa wa Mangi wa Machame kwa unyenyekevu na upendo mkuu, na kwamba ninawaahidi kuwa Mangi mtumishi na nitatekeleza wajibu wangu bila ubaguzi. Ee Mwenyezi Mungu, naomba unisaidie.
Kwa upande wake, askofu wa KKKT Dayosisi ya Kaskazini Dr. Fredrick Shaw aliyehudhuria katika zoezi hilo amemtaka kiongozi huyo kuwa mtu wa maono na kusimamia mila na desturi njema.
Na kuomba na wewe uweze kuiga mfano ule, uwe mtu wa maono, usimamie mila na desturi njema. Na babu yako baada ya kujiridhisha akaona katika imani hii hizi habari za dini wanazoleta hawa kuna jambo jema, na yeye akakubali kubatizwa, akayachukua yale mema ambayo dini inamfundisha, na ndicho alichozungumza pia shehe hapa, yale ya kishirikina, yale yanayopotosha, yale ambayo yanapotosha haki za watu, yanarudisha watu nyuma au yanawaweka kwenye giza, babu yako aliyakataa. Na ni imani yangu kwamba na wewe utaishi na utaongoza, utasimama katika nafasi yako kama kiongozi mcha Mungu, kiongozi Mkristo. Ndio sababu unaitwa Gilbert. Tulibatizwa, simamia hilo. Mambo ya ushirikina, mambo mengine ya matambiko ambayo ni kinyume na mafundisho ya Neno la Mungu hayo usikubali kufanya. Kwa maana hiyo utakuwa baraka.
Naye Shehe mkuu wa mkoa wa Kilimanjaro, Shehe Mlewa, amemtaka Mangi Shangali kukataa vishawishi na tamaa ya mali ili kuepusha mafarakano.
Najua kuna mila, kuna desturi, kuna tabia, lakini yote sidhani katika kuna mila ambazo zinapingana na Mungu. Mila zote ni mila ambazo zimejengwa na wazee wetu wa asisi wakifuata misingi ya Mwenyezi Mungu. Ila kwa kuwa tunaye Rua, tunajua ya kwamba uongozi atakaoufanya, atakaouongoza kiongozi wetu utasimama kwenye maadili na atawaongoza watu wake kuwa watu wamoja, umma mzima uwe na moyo mmoja, na ndipo atakapofanya kazi zake kwa utulivu na uadilifu. Jambo la tatu, tamaa. Hakuna kitu kibaya kilichouangamiza ulimwengu na watu kuwafanya wakafarakana, wakawa hawaelewani, ndugu kwa ndugu, jamaa. Tamaa ya mali. Kiongozi wasimamie sana watu katika kukinai kile vile vidogo vile ambavyo Mungu amewajalia.
Akizungumza na mamia waliojitokeza kushuhudia zoezi hilo, mgeni rasmi mkuu wa mkoa wa Kilimanjaro Nurdin Babu amemtaka kiongozi huyo kukemea uvivu unaoendekezwa na vijana, huku akimpa mamlaka ya kuwaadhibu kulingana na utaratibu wa kimila.
Na sisi wana Kilimanjaro tumekuwa mstari wa mbele sana katika kuhakikisha tunadumisha mila na desturi zetu. Nimshukuru sana Mangi Gilbert kwa hotuba yake. Ametuambia maneno mengi, na mimi nataka niwaambie ndugu zangu, tunakwenda kupoteza taifa la mkoa wa Kilimanjaro. Vijana wengi sana saa 4 asubuhi hawafanyi kazi. Mmemsikia hapa Baba Askofu Shoo amesema, Shehe amezungumza na Mangi amezungumza na Mzee Mariale amezungumza. Saa 4 asubuhi pool table zimefunguliwa. Halafu tunalalamika kwamba tuna umaskini uliokithiri. Utapataje pesa kama saa 4 uko kwenye pool table? Na pool table yenyewe umeshalewa na pombe yenyewe haijulikani. Wale wanaocheza pool table kwenye nchi zilizoendelea wanacheza kwenye meza, hapo kuna glasi ya wine au kuna glasi ya kitu kingine, kitu chenye thamani kinachojulikana. Sasa sisi tunaendelea kupoteza muda wetu, lakini vitabu vyote vya dini vimesema asiyefanya kazi na asifanye nini? Asile. Kwa hiyo tusilaumiane, ndugu viongozi na wananchi mliokusanyika hapa, viongozi wa mila, machifu, mangi wote katika nchi yetu walimsaidia sana baba wa taifa letu hayati Mwalimu Julius Kambarage Nyerere katika ukombozi wa kutafuta uhuru wa nchi yetu. Na ndiyo maana leo Watanzania wote wana uhuru, wanafanya kazi zao bila kubughudhiwa, ili mradi hawavunji sheria. Mkoa wa Kilimanjaro una amani ya kutosha. Ndugu wananchi, pamoja na viongozi wa kimila kusaidia katika harakati za uhuru, viongozi wa kimila pia ndio wamekuwa msaada mkubwa katika kuelimisha, kufundisha katika suala zima la kuongoza jamii, hususan hata kuonya na kuadhibu wanajamii ambao wanakwenda kinyume na taratibu. Kwa hiyo Mangi, mimi sitakasirika wala sitashangaa kama ukichukua hatua kwa mujibu wa taratibu zetu za kimila na kama Mangi.
Gato bari impinga nyakura. Mwiriwe, mwiriwe, mwiriwe.
Byanze.